Ndugu yangu, hatujaonana muda mrefu sana. Mara mwisho kuonana mimi na wewe kwenye harusi ya Chande.
Ni kweli kwenye harusi ya Chande tulikuwa wote pamoja, lakini hapa katikati hapa nilisafiri kidogo, ndio nimerudi sasa hivi. Muda sio
Karibu mtaani.
Wewe Cheusi! Cheusi, Cheusi! Wewe Cheusi! Cheusi!
Oh, yule vipi?
Anastahili. Yaani yule anastahili na yule anaenda kumvesha vijola. Yule kijola kinamuhusu. Kama amechokoza ule umati, basi ameisha.
Sio anaenda kumfanya nini maskini?
Cheusi yule ujue.
Ndio yeye namjua.
Wewe
sasa cha kufanya sikiliza. Twende huko alipotoka tujue tatizo nini.
Lakini unaenda kumvesha vijola, tunaweza tukaenda kumtetea ujue.
Twende huko bwana, wewe unajua kafanya nini bwana?
Tunamtaji huyo mtu alikuja hapa.
Mtoe nakwambia.
Mtoe nje. Mtoe nje.
Dada, samahani, kwani amefanya nini?
Mtoe.
Jamani, sikia niwaambie kitu. Mimi kumtoa humu siwezi, lakini niwaombe niongee naye afu takuja huko huko.
Nisikilizeni. Geng langu ni hivi. Mimi naitwa Rosie 00. Huyo Cheusi vile ameatimba. Alikuwa hatujui vizuri. Sasa vile tutamuonyesha. Atakuwa mweupe. Atakuwa mweupe. Yes, anafanya vile.
Yaani mwambie hivi, kaingia choo cha mlemavu. Mguu ndala mkono.
Mtoe.
Ndio.
Tunaomba.
Tunahitaji vile umtoe tuweze kuongea naye salama.
Samahani wanawake zangu, naomba mnisikilize. Mimi kesho nitamleta, naomba niongee naye bwana. Mimi nitakuja huko.
Utamleta kesho?
Ndio.
Una hakika?
Unatuhakikishia.
Kubwa, ongea kwa herufi kubwa, Cheusi aache mambo ya hivi. Mambo ya hivi aache.
Kwani
Tatizo lake unakaa na mwanamke mwenzako bila kujua.
Nisikilizeni. Dada, vile tunaondoka mimi na geng langu tumekuheshimu kwa sababu wewe vile ni mwanamke mwenzetu.
Mwambie
Sasa mwambie Cheusi tutarudi vile kwa mara ya pili, na tukitimba tena hapa tuna kijola, tutamvisha mbele yako na tutamtembeza kitumbwi tumbi mpaka huko.
Kabisa.
Yaani hatucheki na na umwambie
hatucheki hatuchekeshi.
Mungu wangu. We Cheusi. We Cheusi. Unataka niuliwe huko?
Kwa mke wangu?
Eh?
Ah. Wasikuumize kichwa hao.
Aya, njoo niambie umefanya nini huko?
Hao wadada fulani wenye magenge yao ya nyanya kule kwa Mtogole.
Au umempa mtu mimba?
Sasa ukiangalia kuna mtu kutoka mimi pale. Yaani wale mimi ni mwastai kwa umma, lakini ningekuwa upawa ningewachota wote. Wana kwenyewe eleweki. Wamepigwa pasi mbele nyuma nyuma mwiko. Hapa eleweki baby. Wale achana nao, wasikuumize kichwa. Wewe ni wife material. Sio umeelewa? Wewe ni wife material. Wale hawajui, wewe ni wauza genge tu pale sokoni, wamejaa tika tika, hawaelewi kazi wanaoifanya. Serikali yenyewe inawatafuta mpaka sasa hivi.
Hivi wauza genge wa kufuata kundi lote lile kweli?
Mkopo wa nyanya tu mmoja, nimechukua kinyanya kimoja basi imekuwa gumzo mtaani.
Hizo nyanya umepeleka wapi?
Mtu wenye matunda mama, ndio unaopigwa mawe, ndio maana na watu wote tika tika. Kisa mimi nimekaa pale, nimepita pale, wao roho yao imewauma. Mimi kisa nimeoa mwanamke mzuri, nimeoa mwanamke mwenye shepu, wao roho zao zinawauma.
Kwa nini sasa umeniacha hapa nje niuliwe peke yangu?
Mimi sikutaka uuliwe, nisikilize kwa makini kwanza. Si maneno unajua kama kale kembamba kaka na mdomo kale kwa kana nitaka kale. Si umeelewa? Nikakakataa. Baada ya kukakataa kakasikia mimi nimeoa. Domo kama vile wanakana ndi. Kichuchuru unajua kichuchuru.
Uliniambia upendi wanawake wembamba wewe.
Na ndio maana mimi sikumuoa. Kwa nini nilimuoa? Achana na mambo mengine yako kitage.
Haya, twende ndani.
Ah, azizi yangu mie. Naona mwanikali yako nitawanyosha.
Tangu vile mnatoka kule naona kabisa vile mnajadili tu umbea. Kuna siku vile mlishawahi kujadili yani mambo ya future, vile kutafuta kazi, hata vile muwe na kazi.
Za asubuhi.
Haya, sijakuambia.
Unamuelewa?
Sasa nisikilizeni nyinyi vijuso mpauko, sura zimewapalama kama mnapiga picha ya bibiara, hamueleweki mbele wala nyuma. Hivi nyie na yule Cheusi wenu ameatimba. Cheusi vile anajifanya yeye ni mbea. Sasa kesho kutwa Hayakuhusu.
Amefanyeje?
Ndo nataka vile nikupe habari. Cheusi ni mbea. Hapa kwenye kikundi chetu vile ameshayatimba. Tunatafuta sale. Tutavalisha kijola. Na nyie msipokaa vile kumwambia, tutawavalisheni kijola wote.
Sisi tunakaa naye kijiweni lakini hatujui. Sasa wewe dada yetu, sisi tuache kufanya kazi, tumjadili mtu na mambo yake anayofanya.
Ndio hapo.
Sisi hatuhusiki na chochote.
Sasa ndo nakujulisha. Ndo nakujulisha. Tena vile mkikutana naye, vile mpeni habari.
Sasa wewe
Mwambie Rose aka 00 amesema akikukamata au akikutana vile na wewe, nitamfanya nini? Na nyinyi vile mtafuteni kazi za kufanya. Wanaume wazima mmekaa kama wanawake, vijuso mipauko.
Sasa sisi tuache kufanya kazi. Sasa je, yani kama kaingia miziki ya huyu, vikundi vya huyu, ameisha.
Tumwambie.
Mpaka hivyo vijana wanasema wanataka kumshonea sare huyu.
Tumwambie.
Ah, kia Mungu alai.
Tumwambie.
Blaza, Cheusi tatizo lake yani maneno maneno ya watoto wa kike yeye haishi.
Tumwambie.
Vikundi vya watoto wa kike yeye yupo. Yule atakuja kumvesha vijora. Kama ameahidi huyu. Huyu mimi namjua.
Wewe tumwambie.
Yaani mimi unamjua. Na kama vijora anakuja kuveshwa.
Tumwambie.
Ah, kolonga.
Kwanza tumetimia, si ndio?
Tumetimia.
Sasa hapa tumeitana kwa jambo moja tu. Ndugu yetu hapa ana shughuli yake. Na kama ana shughuli yake, kazi ni ile ile moja, tunaifahamu. Kila mtu lazima afanyaje? Akate uzi.
Kabisa.
Mnanielewa?
Kabisa.
Ehe. Kwa hiyo mwenye jambo lake huyu ata introduce hapa, kila mtu ataelewa.
Kwanza mpo?
Tupo.
Mbona mmepoa?
Hatujapoa. Jambo tunalo na tunapambana nalo.
Shoga zanguni, na birthday yangu. Nina birthday Kata uzi nikate uzi.
yako. Hilo ndio jambo.
Sinaga mbambamba.
Naelewa.
Kijola tunacho na tunatamba nacho. 15,000 yako tu.
15,000? Mbona ndogo? Maana ya 15,000 nina uwezo wa kulipa vijola hivi. Si mnajua nimeolewa jamani. Nipo kwenye ndoa, sio kama nyie ambao hamjakaa kwenye ndoa, nipo kwenye ndoa yangu. Mnapangaje ile 15,000?
Jamani. Rose 00 hapo nina swali pia nina mada. Naanza na shosti hapa. Kasema kijola ni 15,000 ni hela ndogo. Unaweza kupata hata vitatu. Jamani, mkimtazama vile ana uwezo wa kulipa 15,000.
Nashangaa.
Huwezi jua, labda sasa hivi kodi ya meza imeongezeka, utajuaje?
Haina shida.
Kwanza kazi ya mume wake shogangu unaijua.
Nashangaa.
Roda.
Mimi nina mume jamani, nimeolewa, nimewambia nina mume, nipo kwenye ndoa tofauti na nyie.
Roda. Usije ukasema unatoa 30,000 sijui vijola vitatu alafu mwisho wa siku uje ulete ubabai hapa.
Sikiliza.
Uko Kwenye
Sina mbambamba. Na hata yoyote yule atakayeshindwa ataniambia.
Huo mchezo wenyewe ukumbuke unadaiwa 10,000.
Shoga yangu.
Haya.
Takunizailisha tu.
Na mada nyingine. Jamani, vile mnamjua Cheusi?
Ndio tunamjua.
Katika hiyo sale ya kijola nadhani vile tumkatie. Mnawajua wale rafiki zake wawili?
Tunawajua.
Na wale tutawaunganisha kwenye vijola kwa sababu ni mbea. Sasa Rose 00 nasemaje? Kwenye hivyo vijola tena tutawakatia mpaka na mipasuo.
Na kazi hapo hapo Rose. Kwenye sare ya Cheusi mimi nitakata. Nitamlipia mimi mwenyewe.
Jamani, mnaona?
Jamani,
Hivi kwa nini
shogangu nami nikatie. Sina bwana, sina danga.
Wewe nawe.
Sikajitetea jamani. Haya basi ameisha.
Ukishindwa.
Vibaya hivyo.
Haya, hiyo keki ni bure au una hela?
Shoga, kula keki kama kawaida yetu. 2,000. 2,000 dada, anakuita jina unakula keki, kama hutaki nenda kwenu.
Haya, na 2,000 itakushinda.
2,000
2,000 itakushinda.
Ai ni shida.
Kwanza wewe mwenye shughuli hivyo vijola. Tuna design au ndo mnavaa tu vijola vile vijola?
Mimi mchai pensi shoga pensi hapa na kutoka. Si unaelewa?
Nakuelewa shoga yangu.
Mguu nao si unaona?
Wewe mbona niandaa wakati wa mume?
Kikao kimeisha kwamba kijola 15,000.
Kwa mimi nitatoa 30,000 na cheusi. Una uhakika? Shoga yangu nimeolewa.
Tarumbeta pale nyumbani. Si unanielewa?
Ah, kwa hiyo
Sawa, mambo yameisha.
Unakuhitaji na buku yako, buku yako,
Mke wangu, mimi ngoja niende kazini, hela matumizi yapo mezani.
Be. Haya sawa. Nakutakia kazi njema.
Salama, ushinde salama.
Haya, Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Na mke wangu.
Kuna kitu nimesahau. Alafu vipi kuhusu swala la jana nilokuambia?
Swala gani?
Jamani. Jana si nilikwambia kuhusu kwamba tuna mchango hela sare ya vijola na mchango, kuna shughuli za marafiki zangu.
Mke wangu, hivi mara ngapi naongea kuhusu hicho kitu? Na mara ngapi nakwambia kwamba hayo mambo sitaki? Ni mara ngapi nakwambia?
Kwa hiyo nataka mume wangu kunizalisha mimi mbele za marafiki zangu.
Eti nakudhalilisha. Nakudhalilisha. Kwa hiyo mimi na mashoga zako bora nani?
Bora wewe.
Sare na kula yako bora nini?
Bora kula.
Kama bora chakula, naomba unisikilize tena kwa makini. Kuanzia hivi sasa na ninavyoongea, sitaki uniambie tena kuhusu hicho kitu. Sawa?
Nimekuomba lakini mume wangu nitazalilika mimi kwa marafiki zangu. Nitawaambia nini mimi nikikosa sare?
Nishakwambia sitaki na sitaki. Sitaki na sitaki. Shauri yako. Shenzi.
We mume wangu. Mume wangu. Oh, mwanaume sijui mwanaume wa aina gani. Wanaume wengine wanatoa hela ya sare, hela vijola, unasuka napendeza, mimi nikaonekane kwa marafiki zangu. Yaani sijui mwanaume wa aina gani.
Vipi brother?
Da, fresh mdogo wangu niambie.
Ah, freshi. Mbona kinyonge kama hivyo?
Da. Mdogo wangu siko sawa, shemeji yako nyumbani kashanivuruga hapa. Nimeona nende maskani nikatulia tulie, tu unajua tena.
Sasa mwenyewe nilikuwa naelekea huko huko, tuondoke kama vipi basi?
Poa, tuondoke.
Jana mbona hujatokea sasa jana?
Da, mambo mengi mdogo wangu.
Kaka, samahani. Samahani kwa usumbufu. Ujue nimekusimamisha hapa. Nilikuwa nataka kukuuliza njia ya kwenda Ulongoni.
Mimi ndo nimechoka sana, wewe ndo umechoka sana. Maana hata salamu dada yangu. Au ndo upo mbali kunizidi mimi.
Sasa hizi yani nimevurugwa, nimechelewa, afu hata saba yenyewe bado sijamaliza.
Sawa, tuache. Mzima kabisa.
Mzima? Sijui.
Ah, ulikuwa unaelekea Ulongoni. Kwani wewe ni mgeni hapa maeneo haya?
Yaani mgeni, nimeolewa ndo nimemaliza saba juzi, nimeolewa na Cheusi kama unamfahamu.
Cheusi? Cheusi huyu ninayemjua mimi.
Sijui kama unamjua.
Mimi ni mshikaji wangu. Tena sana, ila nilikuwa sijui kama ameoa.
Kweli?
Nilikuwa sijui kabisa kama ameoa. Ndio maana hata kama unaona kwenye shughuli yake mimi sikuwepo. Ah, nashukuru kwanza maana mimi nilikuwa sijui hilo. Na maana hata tungekutana njiani ningekutongoza kumbe shemeji. Ulikuwa unaelekea Ulongoni kwamba ni shughuli kwenye shughuli gani?
Na ofisi yangu inaitwa Samira Food iko Ulongoni. Sasa mimi huku ni mgeni, kwa hiyo njia kutoka huku mpaka kule sijui. Lakini nikifika mazingira ya kule nitapafahamu.
Basi sawa, hujapotea. Kwa sababu barabara kubwa ya kupata usafiri, pikipiki na bajaji. Wewe si umetokea huku? Huku. Pale ulipofika kuja hivi kuna njia ile ambayo imenyoosha umeiacha.
Huku.
Unanyoosha ile njia moja kwa moja. Hesabu nyumba tatu ya nne utakutana na barabara kubwa. Pale kuna bajaji pamoja na pikipiki. Utachagua usafiri unaotaka.
Haya, nashukuru. Ila umeniambia mume wangu unamfahamu vizuri.
Wewe mume wako mwambie hivi, nimekutana na Mzumeni.
Mzumeni.
Naam.
Haya, nafurahi kukufahamu.
Sawa, karibu mtaani kwetu.
Asante.
Mtaa wa matukio huu.
Ulinidharau ukaniona sio mwana kwa uwezo wako, ukasahau wazuri wako wengi sana wa zaidi yako. Nimempata Mungu anayenijali mimi, kwa uwezo wake Rabbana twaheshimiana sie. Nilichosahau sina. Nitarudi kwako wewe.
Hodi.
Hodi.
Karibu. Nani tena sasa hivi? Karibuni.
Habari yako dada?
Salama.
Na imani vile unatukumbuka vizuri.
Nawakumbuka nyinyi wawili.
Vizuri. Nilikuwa nataka vile kujua Cheusi ni nani yako?
Cheusi nani yangu? Cheusi mume wangu wa ndoa kabisa.
Mbona mume? Cheusi naye kaoa.
Tungelala pale ndani tungeajuaje? Toka upate habari mpya. Sasa ni hivi,
Nasikia hadi joto jamani, Cheusi kaoa.
mke wa Cheusi, mume wako ameingia kwenye mtumbwi wa vibwengo. Mume wako vile ni mbea, anapenda kutufuatilia.
Samahani, mume wangu mbea?
Ulikuwa ujui?
Jamani.
Ndo ujue.
Dada iko hivi, Cheusi kaingia mziki sio. Yaani umziki alioingia huu mawili. Apone au mpoteze. Ongea na mume wako vizuri. Ongea na mume wako vizuri. Kaingia mziki ambao hawezi kucheza.
Dada.
Kaingia mziki ambao yani hawezi kucheza na kucheza nao ataumia.
Dada.
Sawa? Si unasema Cheusi ni mume wako eh? Si mume wako Cheusi? Tutakuja kumfanyia jambo yeye mwenyewe, mtaa mzima na jiji zima litatushangaa.
Jamani, naomba kidogo niongee. Mume wangu mimi anaweza kuwa mbea?
Nataka vile nikwambie ujumbe mmoja. Cha kwanza, leo umetuona vile tumekuja hawa wawili, lakini tuna geng letu hilo.
Kuna gang
Siku hiyo tutakuja hapa. Kingine, tuna shughuli yetu hivi soon. Mume wako tutakuja vile kumvika kijola hapa hapa nyumbani kwako.
na utoamini maisha yako, yani utoamini dada, utoamini.
Tena tutamwekea na mipasuo. Umenielewa?
Sasa alifanya mbea. Anabidi acheze na watoto wenzie, sio sisi. Yaani ungejaribu kuuliza mtaa mzima sisi ni kina nani. Afu ungepoa info kuhusu sisi.
Samahani, samahani kwanza jamani. Mume wangu mvishe kijola.
Dhamani sasa hizi.
Habari ndo hiyo. Kingine, ukishamwambia tu Cheusi Rose 00 alikuja, ataelewa.
Ataelewa.
Naomba mniambie ukweli.
Tunaondoka, hatuna muda wa kupoteza. Tuondoke zetu.
Naomba mniambie ukweli.
Wewe unaolewaje na mtu hujui feedback zake dada?
Hatuna habari ya kupoteza, ila
Cheusi ni mwanaume
Hebu
tutakuja kwa mara nyingine.
wenu.
shtuka, shtuka we mwanaume, Cheusi naye mwanaume wetu vipi dada?
Tuondoke, tuondoke.
Ah, unaye.
Hawa sio wanawake zake kweli? Mungu.
Mke wangu mimi kidogo ngoja toke toke kidogo.
Uende wapi?
Kidogo tu nikapiga piga story na wadau nini kujua nini cha mpango. Ndio kashangaa je, siku zote mguu uliotoka umebarikiwa.
Yaani mume wangu hata nini hatujamaliza.
Kila siku unaenda unarudi tena unaniletea mabalaa, unataka kwenda wapi?
La haula, mke wangu. Sasa mambo yanaingiliana vipi na maongezi hapa?
Ukiondoka basi.
Ah, no, mke wangu nisikilize kwanza kwa makini, sawa? Haya mambo ya jana ni ya jana, sio ya leo. Umeelewa? Na wale wanawake ni wauza nyanya tu kwa masokoni. Ni watu ambao wana wivu, chuki imewajaa. Yaani mpaka sasa hivi mimi ninapokuambia mke wangu nikae vizuri kwanza. Unajua, mke wangu mimi, hebu usifanye kitu kama hicho. Si unaelewa? Wale wanawake wasipe pressure. Pale wana wivu kwa sababu wamegundua kwamba Cheusi ameoa na kaoa dongo kweli. Hili ni dongo la maka. Hicho kitu ndio mpaka sasa hivi kimewakaa kwenye mioyo zao wanawake na husda wale wapalamia ukuta wale. Mke wangu, nisikilize kwa makini. Sawa? Mambo ya jana yaache jana, ya leo yabaki leo. Si unaelewa? Ila tu kitu kimoja nataka nikwambie. Hutaki lollipop wewe? Mke wangu naye kwani hujamsikia Zuchu? Hutaki lollipop?
Nataka, lakini sasa wewe ukienda utorudi.
Hapana, mke wangu narudi pale pale. Nikutafuta kijasho kijasho maana cheche. Waubani we, cheche umebarikiwa. Mama mkwe amejitahidi kuzaa.
Lakini usichelewe kurudi.
Hapana, sichelewi, sichelewi mke wangu, nakuahidi. Nakuahidi sitochelewa hata sekunde 5. Yaani alfajiri kabla kukuajanya mimi niko getini hapa nakugongia mlango.
Utorudi, utoke sasa hivi saa 7 urudi alfajiri.
Eti alfajiri tena nani saa ngapi? Jioni saa 12.
Eh?
Saa 12 jioni narudi.
Saa 7 urudi saa 12 kweli? Mimi nataka uende tu mara moja afu urudi.
Basi ana shida basi atamwambia Mangi basi akuletea hata zawadi kidogo. Asa basi.
Haya, mimi nikuitie vizuri.
Haya mke wangu.
Bye.
Haya bye baby.
Haya, nakupenda pia.
Nakupenda. Haya baby.
Haya bye.
Poa.
Uwahi kurudi.
Ah, sawa. Sijali, kuwa na amani.
Haya. Sijui nipike au nilale tu. Sijui kama atawahi kurudi. Ngoja nisubiri kwanza.
Vipi ndugu yangu?
Poa.
Naona upo shwari kabisa.
Nipo. Shwari, naona amani.
Sasa ndugu yangu we, mimi nimeshindwa kutokea kijiweni leo ujue, kutokana na mazingira ambayo yametokea pale juzi. Nimeshindwa kuelewa kwa sababu Chande amefika pale, umefika na wewe, mliongozana. Lakini katika mazingira yangu nilivyomwangalia Chande naona kabisa yuko sawa kiakili.
Hayupo sawa.
Alafu mpaka saa za mwisho anakuja pale anagoma, anataka kuanzisha ugomvi. Sasa nikawa najiangana na mshangaa yule mshikaji, sio kawaida yake, alafu kuongea ongea maneno kama yale mpaka anakuja napitiliza. Nikasema huyu ndugu yangu ana tatizo. Kwanza ilikuwaje?
Chande ni kweli ana shida. Yaani tena shida kubwa tu. Akale mimi jana juzi ile nimetoka kwa nyumbani naelekea maskani. Si nimekutana naye njiani, nikamsimamisha. Nilivyomuona tu yupo sawa. Nikasema ngoja nimuulize, sio shida kumuuliza. Akaniambia wewe mdogo wangu wewe acha. Mimi hapa nina matatizo tena matatizo. Shemeji yako ananizingua, anataka mambo ya mashughuli. Mimi ambao mimi sitaki pale ndani kwangu nisikie wala kuona. Mkewe anataka vijola yule.
No.
Kama unajua Bina sijui mdada mmoja aitwa Bina sijui. Yule si ana shughuli yule.
Ehe.
Kwa hiyo mkewe nahisi ndio mwana kikundi wa wale wadada pale. Kwa hiyo nahisi nini asipokuwa na hela sijajua tena huko. Ila ndio hivyo, yule Chande ana shida.
Basi kweli mwanangu, nilivyoona vile nikaona mimi leo sitokei maskani, nikaona mambo yatakuwa mengi kama ile juzi. Ehe, lakini ndugu yangu pia nakuona umebadilika.
Amna mimi mzee kapo niona mimi nipo tu mtani mtani, akaamua kunichukua jobu yake kule chini kule. Kwa sasa hivi napiga piga sasa hivi.
Kule bondeni. Hiyo safi.
Kazi kazi napiga.
Hiyo safi tofauti na mwanzo. Yaani wewe mwanzo ulikuwa Cheusi yuko hapa, wewe uko hapa. Cheusi yuko hapa, wewe uko hapa. Nikasema huyu ndugu yangu huyu ipo siku atakuja kupigwa kuwekwa makeup huyu. Kwa sababu mambo ya Cheusi yanajulikana.
Kwa sasa hivi
Cheusi na watoto wa kike, Cheusi na wamama, Cheusi na vijola na vijola sijui mashughuli, atulii Cheusi.
mimi nilifika kipindi Mtaani naambiwa mbea huyo sasa hivi. Sasa hivi umekuwa mbea. Hati labda vitu anafanya Cheusi afu nakuja kuambiwa mimi sometime. Kwa hiyo sasa hivi kidogo nipo mbali naye yani.
Basi fresh ndugu yangu, pambania juu ya kazi. Kazi ndo kila kitu. Tena hapo unaweza ukatoka hata kwa mzee ukaenda kujitafutia maisha kwako wewe mwenyewe. Ukapanga ukaoa. Mimi sitaki kuoa. Mimi sina hata shida sasa hivi na kuoa.
Kwa nini?
Najua mambo ya watoto wa kike. Najua mambo ya watoto wa kike. Basi ndugu yangu kuna mama mmoja kanipigia simu hapo. Niende nikamzibulie bomba lake. Ngoja niende kwanza nikamrekebishie kazi, manake kazi zenyewe sasa hivi zimekuwa za kuungaunga, ngoja nikafanye mazingira ya kule. Alafu mimi naye tutaonana.
Da, poa basi mimi nimeona hapa nipite pite kidogo nisalimie. Mungu sio Asmani nimekuta kwa kwenye kimti chetu wenyewe.
Mungu sio Juma. Unaelewa?
Baadaye bwana.
Basi poa, haina noma.
Si mambo.
Poa vipi?
Safi, uko poa?
Niko poa, si wewe?
Ah, fresh. Sasa shemeji. Ndio na kwa Rozi kule. Ninakulizia maji lakini maji hayatoki. Tangu asubuhi nahangaika maji.
Maji unaulizia sasa hivi shemeji?
Tangu asubuhi nahangaika maji. Kila bombani napoenda nakuta maji hayatoki.
Maji asubuhi mbona alitoka? Maji yamekatika labda mida hii jioni, lakini asubuhi maji yalitoka.
Yaani sina hata ndoo moja ndani, hata tone moja sina.
Kwa tuseme una hata maji ya kuoga shemeji?
Hata maji yaani hata tone moja sina.
Unapokuwa handsome hivyo shemeji, jamani unalala bila kuoga.
Acha masiala yako na masiala gani?
Kila kidali chako shemeji kizuri.
Umekipenda nini?
Nimekipenda kweli.
Nikuachie basi.
Niachie tu, hamna shida.
Sema ningekuachia shemeji na kikiwa kwa mtihani sasa.
Kwani anajua na wewe anajua hicho.
Kwa hiyo nikuachie.
Lakini shemeji, kuhusu maji.
Toba ya labi. Mwanamke kakubuu huyu. Amonei haya hata mme wake.
Nitakupigia simu. Namba zako si zile zile. Nikipata uhakika wa maji tu nitakupigia. Siwezi kuacha ulale hivyo hivyo shemeji yangu.
Usiache kunipigia, maji sina.
Singajikuta niko msee eh. Mwana ndeke zangu mie.
Ehe, hapo hapo. Huyo Loda yule si ndio yule aliyejitapa hapa atachukua vijola vitatu? Ndio. Haya, yuko wapi?
Kwanza mchelewaji. Sikilizeni, sitaki maelekezo, sitaki maelezo. Nataka hela. Sawa. Kwenye majambo yenu mimi nakuja vizuri na ninatoa pesa zangu zote. Najma, huo shoga, nipe hela. Wewe nipe hela, ukae chini, nipe hela shoga, nipe hela. Kumbe unayo. Mwenzako yuko wapi? Nataka hela jamani, sawa. Jambo Siku tatu tu jambo limebaki.
Mke wa bosi.
Mimi shoga yangu nishamaliza.
Mimi mwenyewe nishatoa. Shamaliza. Jamani, mke wa bosi.
Kwanza unachelewa.
Hey! Kwani unaalisha shoga? Mbona umeenda
Tabia mbovu.
Mbona umeenda
Tabia mbovu hivyo. Kunibongea shoga
Wewe
Sisi tunajua wewe una mzigo mkubwa. Alafu tutapokee kwa shangwe vipi? Shoga, sitaki maelekezo, nataka hela.
Jamani.
Dada, ongea kwa kuchangamka, muda umeenda, siku
Hata nguvu sina jamani, sina hata nguvu za kuongea.
Wapi jamani, lakini
Ehe, kwanza umetoa mimba.
Yaani bora hata ningetoa mimba.
Haya.
Nini tena?
Inaungua, hela zimewaka.
Sina hata nguvu za kuongea. Yule mwanaume akasema hatoi hela ya mchango wala hatoi hela ya sare. Yaani hapa nimekuja tukae tujadiliane jamani, hata kama mtu mwenye sponsor mwenye dada yoyote.
Huyu vipi kwani jamani?
Niunganishe kwa nipate hata hela ya sare.
Mbona tuleta watu ajabu kwenye kundi?
Sema sikusema. Haya, tupe 45 changamka, hatupoe hatucheki dakika.
Sasa hivi.
45?
Sikilizeni, sikilizeni. 15 kijola chako, 15,000 cha Cheusi, 15 kwa ajili ya ganga kuweka pale kwenye kigoma.
Kwanza sio 15 shoga yangu. Huyu anamdai hela ya mchezo.
Kumbe hajatoa.
Hajatoa.
Sina
Ongeza 45.
55,000.
Tunazitaka hapa.
Mke wa bosi changamka, mwaga hela.
Na ng'ombe, sijui na mbuzi, kumbe una makinda mbwa. Kuja tutumwokote shoga yangu na hela, kumbe unatoa shilingi 10,000 na 10,000.
Shoga yangu, acha sifa. Kwanza kwa tumedanga tumedangika. Vijana tumepata. Fagia uwanja nimo.
Alafu
upo tarumbeta nimo.
Kwanza naombeni niulize swali moja. Bibi dada, pale tukija nyumbani kwako hauonekani. Nasikia vile umehama. Tuambie leo umehamia wapi tupajue mguu kwa mguu, mkono kwa mkono nyumbani kwako ulikohamia.
Shoga yangu, Nyamaza hapo hapo. Ngoja wewe dada
Unataka ujue unapokaa.
Tujue unapokaa, pia tunataka hela hapa.
Subiri niwaambie shoga zangu. Habari nimezipata. Huyu nyumba ya kupanga kodi imemshinda. Karudi ukweli.
Mapya
Umenielewa? Na ndio maana alikuwa anashangaa anaposema kwamba aliweza kulipa vijola vingapi? Vitatu. Kama ulishinda kodi 25,000 kwa mwezi, 45,000 utamweza.
Nimewaita hapa tuongee.
Tuongee nini? Kipi cha kuongea na wewe?
Mnanisaidiaje udugu?
Hatuna cha kusaidia. Una pesa.
Ulijitapa sana kwamba una bwana, una mume, una ndoa.
Loda, sikiliza Loda. Mimi kijumbe hapa nakwambiaje, hela unatoa kwa sababu uliahidi mwenyewe, ukulazimishwa.
Unatoa Wewe unashangaa.
45.
Hebu nyie mshangaeni, eti tuongee
Kwanza alivyopoa kama pilitoni.
Tupe hela, nyanyuka kwako. Dada nyanyuka.
Simu
Jamani.
Wewe nyanyuka, nataka hela. Una hela go.
Kwa nimekuja tuongee, tujadiliane.
Hatuna maongezi, tunataka hela.
Basi sawa, nitaachana na mume wangu kwa ajili yenu.
Hiyo haituhusu, umeachana naye. Uko naye.
Sikilizeni.
Tena mimi ndo nilikuwa wa kwanza kukupisha wewe.
Yaani imagine mikeka inatiki hivi. Ah, utajiri na ukaribia. Haki ya Mungu walai.
Mbona ongea mwenyewe barabarani?
Ujue katika maisha kwenye utafutaji, muda mwingine unavyotafuta vitu, unavyotafuta pesa, unavyotafuta maisha, lazima utajikuta tu muda mwingine kama taila.
Haya sawa, unajua nilikuwa nakutafuta sana.
Mimi wewe?
Ndio.
Ah?
Yaani na shida na wewe muhimu muhimu sana.
Usiniambie, nipo hapa niambie.
Cheusi uko?
Nani?
Cheusi.
Sasa Cheusi wa nini? Yaani nilivyoona umeniambia kwamba nilikuwa nakutafuta wewe nikaona ehe.
Bwana, Zinja, ngoja nikwambie kitu mwenzako. Tunamjua si Cheusi? Mwenzako. Nampenda. Yaani nampenda Zinja. Toka siku ya kwanza nilipomuona kaja mtaani kwetu. Nimetokea kumpenda ule kaka. Mara kidogo tunasikia kaoa. Naona zile mbombo zote tunamfuata mke wake, sio kumsema sema sio nini. Na muda mwingine unachangia ni wivu ndugu yangu. Mimi Cheusi nampenda, yani nampenda hata akiniambia niwe mke wa pili mimi nipo lazi. Nampenda. Yaani Cheusi nampenda. Sio nikwambiaje jinsi gani ninavyompenda.
Sasa wewe hujui kama Cheusi ni mume wa mtu?
Zinja, kwani mume wa mtu apende?
Unaweza kumpenda vipi mume wa mtu? Mimi sina mtu. Hivi unaona kama tunaendana endana hapa? Unaona kabisa kama rangi zinaendana endana hivi? Wewe
Sikiza nikwambie, vitu vyeupe mimi tofauti na mimi, sawa? Una mtu. Sawa ni juu yako, lakini mimi nampenda Cheusi. Na mimi ninachokuomba, fanya mambo yako, kishamaliza mtafute Cheusi, mwambie Bina anakupenda, anataka muwe katika mahusiano. Tena mahusiano yenyewe, yaani mahusiano yale mahusiano ambayo yanaeleweka. Yuko lazi kuolewa mke wa pili.
Basi sawa, kama nikijaliwa kukutana naye nitamwambia.
Sio kijaliwa, yani utoke hapo uende kwake. Alafu na mimi nakuahidi kitu. Yaani Cheusi kama nikiwa naye. Yaani na zawadi yako special. Unajua mambo yangu. Sawa Zinja?
Kila ungenipa namba ya simu tungenyoka. Eti. Dina. Dina. So nataka kuishi na mume wa mtu vipi tena? Vijana tupo, mashababi, majemedari.
Tunaweza tukashika mtutu tukaingia vitani.
Bwana vipi?
Ah, Cheusi. Oa vipi rafiki yangu?
Bwana kama Mungu.
Oa. Vipi ndugu yangu?
Ah, kia Mungu. Bwana mimi nikwambie tu ukweli, huu mguu ulikuwa ni kwako.
Ah, wewe Cheusi, hebu acha masiala bwana. Mguu wa kwangu si huu au?
Ah, ni Waswahili bwana, eti mguu wako nao. Haya basi sawa. Hii safari ilikuwa inakuja nyumbani kwako. Si umeelewa? Bwana, nimeshindwa kuvumilia. Yaani hivi unavyoniona mpaka damu inaniuma. Ya labi toba.
Cheusi. Jambo umeliona, jambo gani? La hela au umekuta jambo gani tena? Kumbe ndugu yangu unapenda kuniweka njia panda. Hebu niambie basi, nike wazi ndugu yako.
Sasa bwana ingekuwa kazi, ningekwambia baba beba na vyeti tukapate kazi, lakini hili nililoliona ndugu yangu, la, roho yangu imeniuma sana. Yaani nimesikitika sana. Yaani inawezekana vipi? Yaani bora mchawi kuliko mtu anakuja kuzuru huku ukimtizama rafiki yangu. Basi tu ya Rabbi Mungu nisamee mimi. Ah. Baba, wanasema wahenga kwamba ukistaajabu ya nani ya Firauni utaona ya Musa eh? Si umeona hicho kitu? Yaani bwana ndugu yangu, hivi nimekutana na mkeo macho kwa macho, yaani kama zile sound track fulani za Sdingo, so unajua bwana we. Ah, nikasema usi mke wa rafiki yangu kabisa huyu. Huyu upuzi gani anaofanya barabarani? Nimemkuta live, picha kwa picha, macho kwa macho, kakumbatiana kabisa na jamaa wameegesha na ukutani. Si umeelewa? Tena wamepiga zile za hivi, sio na staili zao za ukutani zile. Mara wanageuzana hivi, wanageuza hivi, wanageuka hivi, yaani kama nyoka. Unajua mapenzi ya nyoka eh?
Cheusi. Hivi unachosema ni cha kweli au Cheusi ndo uje Cheusi unazungumzia ndoa ujue Cheusi. Unazungumzia hapa ni ndoa ujue. Mke wangu umemkuta na mshikaji. Sehemu gani ambao umemkuta yeye amekumbatiwa Cheusi?
Kaka, mimi siwezi nikakuficha. Hayo mambo yako bayana na ni mambo kwa ushahidi.
Au sio? Una uhakika?
Si umeelewa? Baba, hii ni media kubwa baba.
Subiri. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu nimekuita hapa. Kuna kitu nataka nikuulize. Naomba uniambie leo Cheusi amekukuta wapi na amekukuta umekaa na nani? Cheusi, wewe ndio umeniambia hivyo? Mke wangu niambie na Cheusi uniambie hapa hapa mbele ya mke wangu. Ndio nitakuamini.
Kwanza vipi, mbona mpo barabarani? Unashindwa kumkaribisha mgeni nyumbani kweli?
Mke wangu huyu unavyomuona mke wangu sio kumpeleka nyumbani hata mara moja. Huyu sio kumpeleka nyumbani. Hapa sasa hivi katoka kuniambia amekuta sehemu huko na mshikaji huyo. Yuka kuwekea mguu hivi. Huyu hapa ongea sasa unakuwa unaongea.
Mimi shemeji, mie mbona mimi nilikuwa sokoni? Umenikuta wapi? Au unataka kuniharibia tu ndoa kwa mume wangu? Mbona siwaelewi?
Yangu wewe na kaba, mtoto wa kiume wewe, mambo mengine tunaongea kwa wanaume.
Mume wangu. Vipi kwani?
Niwe na kaba, si ndio? Niwe na kaba eh? Cheusi unaongelea hapa ni ndoa ujue. Unaongea hapa ni ndoa. Kaba kwenye ndoa, ndoa yangu nataka kuvunjika kwa ajili yako, ananiambia kaba ni ndoa. Na mke wangu naomba uniambie kila kitu, Cheusi amekukuta wapi? Naongea hapa, sio naongea kama unachukulia masiara, niambie sasa hivi unanijua. Nitakuzingua.
Mie mume wangu. Kwani hujui kama Cheusi ni mbea? Mtaa mzima wanajua Cheusi kwamba ni mbea, kuchonganisha marafiki, kuchonganisha ndoa za watu. Wewe unakaa kabisa unamsikiliza Cheusi wakati mimi natoka sokoni sasa hivi nikapike.
Shemeji, naomba tu mimi niwe mkweli. Si umeelewa? Hapa tulikuwa tunazungumzia kuhusu wewe ulikuwa wapi? Nikamwambia mmeo, bwana wewe mimi nimekuona sokoni.
Nimekupita sokoni, uko na mambo yako kule sokoni. Si umeelewa? Sasa huyu bwana namueleza kwamba mke wako nimemwacha sokoni ila haniamini. Sasa sijui mimi nifanye kitu gani. Ndugu yangu naona mambo mengine kwa bwana hadharani haya.
Sasa mme wangu, mtu kashakwambia kabisa kanikuta sokoni. Haya maswala ana. Mbona unakuwa una wivu hivyo mme wangu kiasi hicho?
Sikia mwanangu Cheusi. Nishakujua ni mnafiki. Kuanzia leo na muda huu hapa, kokote utakaponiona nikatae. Usinijue nisikujue. Mimi mambo si maendi kabisa yani. Si unanielewa?
Mme wangu. Naongoza maji. Jua kali. Niambie.
Je, mke wangu mimi nimekaa hapa lakini unajua akili bado hainikai kabisa. Yaani nikifikiria jinsi kitu alichoniambia Cheusi. Yaani moja ikai wala mbili haikai.
Bado na Cheusi tu.
Ya Cheusi ni bado nao kichwani. Kwa hiyo naona dogo kabisa.
Achana naye, alikuwa ananitaka tu.
Yaani nyinyi ndo mnavyosemaga. Wewe sema alikuwa anakutaka tu, mimi nitafanya uchunguzi wangu. Nikija nikagundua.
Kwa hiyo niamini sasa.
Sasa mimi ningekuwa sikuamini ningekaa naye ndani hapa.
Sasa kama unaniamini kwa nini unanifuatilia?
Wewe si mke wangu au?
Kwa hiyo ndo nifuatilie kila ninapofanya.
Sasa mke wangu usimfuatilie. Kwa hiyo nisikie kumiliki ambao mke wako kafanya hivi kafanya hivi nikae kimya, si ndio?
Acha wivu wako bwana mume wangu. Mimi nimekwambia Cheusi alikuwa ananitaka. Ila achana naye.
Haya.
Vipi kuhusu swala langu?
Swala lako lipi tena? Yaani kila siku humu ndani maswala maswala lipi?
Kila siku naongelea swala lile lile.
Yaani humu ndani kila siku aishi mambo mapya. Natoka hili naingia hili, natoka hili naingia hili.
Swala la vijola ndio kwambia. So ni hapo utalifikiria.
Oh. Sasa hapo ndo nimekupata. Mke wangu, kuhusu hilo, sawa? Usijali, nalifanyia kazi.
Yaani nimeolewa lakini hata vijola pia nisivae. Shughuli zinanipita kibao.
Ah, mke wangu useme hivyo bwana. Nakupambania, sawa? Kwa usijali.
Mbona kwenye harusi yetu watu walikuja walivaa sare. Ah, nisingekuwa na mimi na changa ingekuwa.
Bwana wewe mke wangu umeanza. Wewe tulia. Na hapo ndo nakwambia ndo tulie. So nimekwambia hivyo unaanza mambo yenu sijui kisa mimi nimekwambia utulie unaenda kudanga kwa sitaki.
Mume wangu bwana, sasa naanzaje kuchiti na wewe?
Mzaji mimi na wivu.
Amna, siwezi kufanyia hivyo.
Sema sikia, mimi njaa inaniuma. Wewe ingia ndani kanipikie msosi mimi nile, umenipa maji mimi tumbo linanikata.
Basi tusaidiane.
Ah. Ah, siendi.
Twende tukasaidiane.
Ah, mimi siendi bwana.
Mimi nawasha moto nachambua mboga, twende.
Ah, angalia.
Mama kusaidiana. Nyanyuka basi. Aya. Ngoja niingie zangu.
Mwanamke huyu kila siku hivyo hivyo, kijola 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 kijola. Ah, ngoja tuone.
Dada, habari yako?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Nadhani wewe ni mgeni maeneo haya.
Sio mwenyeji sana.
Ni kweli, kwa sababu mabinti wengi wa maeneo haya nawatambua sana, sijawahi kuona uwepo wako.
Kwanza ni msichana mzuri, lakini anajitambua. Yes, yupo vizuri. Samahani, naweza nikajua jina lako?
Sidhani kama jina langu ni muhimu sana kwako.
Kwa upande wangu ni la umuhimu kwa sababu ni mwanamke wa aina tofauti sana ambao wote ambao nishakutana nao.
Unaweza kuongea pointi ambayo umeniitia, maana muda wangu hautoshi kuendelea kubaki hapa.
Natamani sana tujuane, natamani kupata namba yako, tupate mawasiliano.
Kipindi natafuta namba ya NIDA nilikuwa peke yangu. Sasa naona kama kwenye kutumia namba yangu ya simu tunataka kuwa wengi. So sina muda wa kupoteza sana, unanipotezea tu time yangu kwa sababu kwanza pointi huna. Kwa hiyo.
Roda. Roda. Mbona upo spidi hivyo shoga yangu? Jua kali. Mambo.
Poa, vipi?
Safi mzima.
Mzima sijui nyewe.
Mbona umeandimika hivi?
Yaani hapa kwenyewe nilikuwa nataka nije huko kwako. Afadhali hata mlivyonisimamisha.
Na
Ushaanza nawe.
Sasa shoga yangu, una jambo gani na mimi? Au una jambo gani kwenye jambo langu?
Ndio maana mara ya kwanza nimekuambia nilikuwa nataka nikufuate huko huko nyumbani. Kwa sababu nishaongea na mume wangu na nimemweka hapa.
Roda, hivi kwenye kumbukumbu zako, kwenye shule yako ipi ambayo nimekosa? Kijora gani ambacho sijakata cha kwako? Kitambaa gani ambacho sijakata kwenye shughuli yako? Jibu lote nimekuja, si ndio? Kwa hiyo mimi kwenye jambo langu naita uzito, si ndio? Kwenye jambo langu mimi tena naita uzito na ubabai, si ndio? Kwa hiyo mimi kujitoa kote vile kwenye mashughuli yako, kuhangaika kama shughuli yangu, kuibeba shughuli yako kama shughuli yangu ile na mimi chizi shughuli, si ndio?
Na ndio maana nimekwambiaje? Hapa nilikuwa nina mpango wa kuja huko huko nyumbani kwako kukuletea hiyo hela ya sala ya kijola. Nishaongea na mwanaume wangu, yaani na mume wangu nishaongea naye na akakubali. Ina maana sasa hivi nishamweka hapa. Afurukuti kabisa. Labda useme lingine.
Zimebaki siku hizi
Ndio nimekwambia hilo swala niachie mimi.
hizi. Double Zero, ongea nayo.
Double Zero hapa, mkuu wa geng. Naongea hivi, ukijiona kwenye geng huwezi, ujitoe vile mapema tu. Alafu kitu kingine, ushakuwa mbabaifu. Wewe ni mke wa bosi, unatuletea ubabaifu. Sisi tunachotaka vile sana. Huwezi tukutupe.
Mambo ni mawili kwa moja. Kama upo useme, kama haupo tumuingize mtu mwingine. Hatucheki na kima safari hii, sawa?
Kwenye kundi nipo. Na hela yenu ya sala ya kijola shoga yangu nakuletea nyumbani.
Roda naenda, nisikie, yani nasubiri simu yako hapa.
Sio simu, nakuletea nyumbani.
Haya.
Alikuwa anatafuta nyumbani hapa juu.
Nani kaleta mzigo? Kuna mzigo na leo? Chapu sana. Chapu sana hapo blaza.
Huyo naye.
Hebu ngoja kidogo.
Hivyo Zinja ni dalali au?
Ah, Bina. Niambie.
Vipi umepata Cheusi?
Sasa wewe Bina, ile juzi nimekwambia Cheusi wa nini? Cheusi ni mume wa mtu. Unamng'ang'ania mume wa mtu wa nini? Vijana tupo mashababi. Eh? Tupe jimbo sisi tuishi nalo. Cheusi ameshakabidhiwa la kwake na sisi ndio muda wetu sasa kukabidhiwa.
Zinja ulikutana Cheusi?
Nimeenda pale nimemkuta mkewe, nikamuuliza bwana Cheusi yupo? Akaniambia mimi Cheusi sitaki atoke toke nje, naogopa atamwiba. Nikasema safi shemeji yangu, endelea kumbana bana ndani. Mimi najua kabisa wakimbana vile ndani nitakuwa na wewe, si unajua?
Na hapo ukianzisha mambo ya kupendana tumalize. Sasa fanya hivi. Wewe unanipenda? Mimi na vitu vyeupe tofauti.
Gilisi sizipo, oili chafu sizipo, ni mwendo wa kuoga tu. Hivi vinywele vya kusukasuka siku mbili tatu mmefumua makucha nini, mtoto kama wewe na kupendezesha safi.
We toa miguu yako, nenda kwa Cheusi kaambie Bina anakutaka. Anataka moyo wote, sawa?
Sawa, nikibahatika.
Sikiliza, sijamaliza Zinja. Akishanielewa Cheusi, njoo kwangu. Yaani sisi tushaanza kudate na Cheusi, afu wewe sasa naanza kufikiria wewe.
Sasa utampendaje? Utanipendaje mimi wakati umempenda Cheusi?
Hiyo kazi niachie mimi. Cheusi akinielewa mimi, mimi nitakuelewa wewe.
Ha?
Lakini Cheusi asiponielewa, mimi babangu sikuelewi.
Ah.
Sawa?
Unajua unaniumiza moyo.
Wewe nenda bana.
Unajua unanitesa sana ndani ya moyo wangu wewe Bina.
Awe teseka. Mimi ndo kama nilivyokuambia.
Bina Bina. Ah. Bina wewe. Bina. Bina.
Vipi ndugu yangu, kwema?
Kwema, karibu sana.
Ah, mimi nishakaribia hapa. Na jambo zuri kweli hata nilivyokukuta. Mimi kuna mchizi nimekutana naye. Anaitwa Cheusi. Na Yesu namfahamu.
Cheusi namjua.
Unajua jamaa kaniambia vitu vingi, yani kila nikikaa ni akili yangu haikai moja wala mbili. Yaani kuna vitu vingi sana kaniambia kuhusu mke wangu. Jamaa amenitoka kuniambia kwamba kamkuta mke wangu kichochoroni, kabanishwa na mtu kwenye ukuta.
Cheusi huyu ninayemjua mimi.
Yaani mchizi alivyokuwa ananiambia hivyo kwamba hajamaliza hata maneno, mke wangu akatokea. Baada ya mke wangu kutokea, mchizi akashindwa tena cha kuongea. Kwamba alichoniambia ndo najiuliza kwamba ni cha ukweli au vipi? Sababu ameniambia vitu hivyo kwenye ndoa sio vitu vya masiala masiala, ndugu yangu, kama unavyojua. Vijana sisi.
Ndugu yangu nisikilize. Unajua ndoa ni jambo kubwa sana na Mungu amelibariki. Najua ni mangapi unapitia katika ndoa. Sasa kitu cha kukuomba cha kwanza, usikurupuke katika maamuzi. Fuatilia kwanza.
Mzumeni, nimekurupuka. Yaani mtu kaja kunifuata mwenyewe na akaja kuniambia. At least mimi ndo ningekuwa nimekufuata wewe, nimekuja kuambia bwana kuna moja mbili tatu hivi na hivi. Hapo ndo nimekurupuka. Cheusi kaja kunifuata mwenyewe na kunieleza bwana nimekutana na mke wako kuna moja mbili hivi na hivi na hivi. Unaniambia nimekurupuka? Mzumeni, naongelea ndoa hapa.
Sawa, nimekuelewa. Ila umenifuata mimi kama vile nikupe ushauri, si ndio? Mimi ni ndugu yako, mimi ni rafiki yako, mimi ni mtu wako wa karibu. Cha kukushauri, mimi nikionana na Cheusi nitamuuliza au nitamdodosa dodosa nipate chochote, alafu nikufikishie wewe. Pia wewe nakuomba sana, fuatilia katika hili, ili mradi ukishaujua ukweli ndio ufanye maamuzi, ila usifanye maamuzi kabla hujafuatilia, utakuja kujutia baadaye.
Hapo kwenye kurupuka ndugu yangu Mzumeni unakuwa kama unakosea. Kwa sababu ningekupo mimi ndo nimetoka kumfuata Cheusi au kuja hapa kuambia bwana moja mbili tatu hivi na hivi, kwani ningekuwa nimekosea. Ila yeye ndo kaja kunifuata mimi na kaniambia kamkuta bwana nimemkuta mke wako kabananishwa na mshikaji na mshikaji kichochoroni hivi na hivi. Mimi nikaona kwa busara yangu nitoke nije nikwambie ndugu yangu, kwa sababu ndoa mimi nitakuja nifuatilie moja A to Z, nikishajua mtu anayetoka na mke wangu. Mzumeni, mimi sitaki kupewa lawama kwa kitu chochote kile. Mke anauma, mimi naacha hela nyumbani kule namgharamikia, afu mtu anakuja tu ovyo ovyo tu from nowhere anakuja anaanza kutoka naye.
Sisi wanaume tumeumbwa na tumeumbiwa subira na uvumilivu. Hatutakiwi tutoe maamuzi bila kufikiria. Kwa hiyo ndugu yangu, nakuomba sana fuatilia, kwani familia na maisha ya ndoa yana changamoto nyingi sana. Kama mwanaume unabidi upambane nazo.
Basi ndugu yangu hiyo imeisha. Mimi ngoja nifuatilie. Nikishajua tutajua tunafanyaje.
Hilo ndio linalotakiwa ndugu yangu. Karibu sana nyumbani.
Ah, asante bwana, kwa heri.
Poa bwana, nitakuja baadaye, si maskani, si nitakukuta.
Ah, unaweza kanikuta bwana.
Basi sawa, haina shida.
Kwanza nashukuru kukuona tena kwa siku nyingine.
Mimi dhumuni langu ni lile lile kwamba nakuhitaji na nakupenda, nahitaji kuwa na wewe.
Oh, mimi nadhani nimekuelewa na sikudhania kama uko serious kiasi hicho kwamba unahitaji kabisa ile kidhati kuwa kwenye mahusiano na mimi. So sitamani